Vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili ukapate kuziona kwa haraka. Wiki iliyopita tuliongelea madhara ya migogoro kwa kisaikolojia na kwa watoto. Leo tungependa kuendelea na mada yetu. Karibu sana Steve, mambo?
Mambo poa, mambo safi. Namshukuru Mungu.
Okay.
Okay. Twende moja kwa moja sababu tulishazungumza na tunashukuru kwa wale ambao wamekuwa wanatujibu matokeo chanya kwa walioangalia.
Yeah.
So kwa sisi tunawashukuru na tunaamini kwa namna moja au nyingine wanajifunza namna gani ya kuweza kujiimprove wao na kuangalia namna gani wanatatua hizo changamoto. Leo tutazungumzia madhara ya migogoro kwenye ngazi ya kiphysical, kimwili, lakini pia kijamii, social. Ehe, ambapo kwenye eneo la hilo ambalo nimelizungumzia, siku zote panapotokea migogoro, jambo la kwanza linalotokea ni kwamba kunakuwa na mawasiliano yanavunjika. Umeona? Yaani maanake kunakuwa na kila mara kuna mabishano baina huyu na yule, maanake inapelekea mawasiliano kuwa mabovu na hivyo kupelekea watu kushindwa kuongea, watu kushindwa, yaani mawasiliano yanaharibika. Yanaharibika kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kila siku asikie vitu vibaya. Hakuna mtu ambaye anapenda kila siku aone kwenye familia mnavutana. Maanake mkiona kuna mvutano, kuna migogoro, maanake hayo mahusiano lazima mawasiliano yavunjike. Maanake huwezi kumtafuta mtu ambaye unajua atakutukana, huwezi kufurahi kuongea na mtu ambaye unajua atakupiga. Kwa hiyo mwisho wa siku the only way mtu anaona ni bora yale mawasiliano yavunjike, yani yale ule ukaribu unakuwa unakwisha, maanake mawasiliano yanaanza kuvunjika, ule ukaribu unakuwa haupo tena.
Ya, kwa hivyo kama kwenye wanandoa unakuta mwanaume kila anachofanya mwanamke labda makelele makelele, si unajua kuna ile mtu ukirudi nyumbani unatafuta kunyamaza, yani upumzike, mtu anakuwa makelele makelele, au kuna mwanaume mwingine ukimcorrect tu ukicommunicate naye anakuwa ana overreact, si ndio unachomaanisha?
Yes.
Eh, okay.
Ehe, kwa maanake mawasiliano yanaanza kuvunjika, yaani kama ni unajua, kwa mfano mwanamke, kama mwanamke anaishi na mume wake, chochote kitakachotokea kwenye maisha yake siku hiyo husika, huwa anapenda akirudi ampe mke wake feedback kwamba ampe mume wake feedback kwamba kwenye maisha yangu leo kumetokea hichi na hichi na hichi. Maanake kama kutakuwa na migogoro, huyu mwanamke hawezi kucommunicate na mwanaume. Umeona? Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo mawasiliano yanakuwa yanaanza kuvunjika. Lakini pia tusibase tu kwenye relationship, lakini hata ndugu kwa ndugu. Yaani kama una ndugu yako na unaona ndugu yako bana, huyu ananiletea zengwe, manake wewe automatic utaanza kukata naye mawasiliano, hutataka tena kuwa na ukaribu naye mawasiliano. Kama mlikuwa mnapigana simu, huwezi kumpigia tena kumjulia hali yake, anaendelea vipi. Umeona, kunakuwa na communication breakdown, yani mawasiliano yanavunjika. Ndio utakuta mtu na mdogo wake labda wakiwasiliana mpaka labda itokee msiba, umeona, au sababu ya nini? Mtu mmoja tayari migogoro ilishamchosha, kwa anaona the only way, acha ni take a space and then tutawasiliana kwenye vitu vya msingi tu. Umeona? Kwa hiyo mgogoro sio mzuri kwa sababu unafanya watu wanakaa mbali, yani mawasiliano yao yanakuwa ni magumu. Huwezi kuwasiliana na mtu ambaye kila siku unajua kila nikimcheki, kila nikimtafuta basi ni fujo, matusi, ananisema vibaya, ananilaumu tu. Umeona? It's the only way utatafuta mtu ambaye mkiongea basi mnaongea vitu ambavyo vinawasaidia kwenda mbele zaidi.
Okay.
Kitu kingine ambacho kinatokea hapo ni yani ule ukaribu unakuwa uko ni mdhaifu. Ule mshikamano baina yako wewe na mtu mwingine unakuwa dhaifu. Manake kadri mnavyozidi kugombana, kadri mnavyozidi kuvutana, Maanake hata ule ukaribu unakuwa haupo.
Unapungua.
Umeona? Ule mshikamano unakuwa umeisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo mmegombana, kesho mmegombana. Kumbuka hizo zote hamjasolve. Leo labda mtoto amemwibia baba yake 50,000, kesho ameiba nguo, kesho kutwa si mara ameiba sabufa, si kitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari baba ataanza kupunguza ile hali ya kuwa na mshikamano, kuwa na mtoto wake, kwa sababu kila akifikiria labda mwanangu nikimchukua nikampeleka pale, manake ni shida, unajua, au itaonekana sisi migogoro iko pale.
Na mtoto wake. Ni aibu.
The same pia kwenye mahusiano, intimacy inapungua. Yani the more mnavyokuwa na migogoro kwenye mahusiano, the more hata ule ukaribu wenu unakuwa sio mzuri. Yani unakuta mnaishi tu by the way, siku ziende kwa ajili ya watoto, lakini ule ukaribu ambao mlianza nao mwanzoni unakuwa haupo.
Haupo.
Umeona? Kwa hiyo maanake ile bond imekuwa weak, hakuna mshikamano, hakuna ukaribu ambao utakuwepo tena, ambao utakuwa unaunganisha nyinyi wawili. Kwa hiyo ni vizuri situation inapotokea kama hii ya migogoro kwenye mahusiano, kwenye familia, sio kujisusa au kufanya nini. The only way ni kujaribu kusolve matatizo yenu, kuona namna gani mnaweza mkatoka kwenye hiyo situation na kwenda mbele. Umeona eh? Kwa hiyo siku zote mnapokuwa na migogoro, maana yake ule ukaribu unapungua, unakuwa unaisha. Umeona eh? Kwa sababu ili uwe karibu na mtu, maana yake lazima ana vitu vizuri ambavyo
Vinakuvutia, vinakufurahisha.
Ndio kama hivyo ulivyosema kwamba mwanaume sasa, kwa sababu wewe nyumbani umeshakuwa kama tarumbeta, basi mwanaume anakuwa anarudi saa 8 za usiku, saa 6 za usiku, na tena akirudi hapo amelewa, asubuhi saa 12 ashaondoka. Hata kama sio siku za kazi, ndo mida yake hiyo ya kurudi. Kwa nini? Kwa sababu ule mshikamano baina yako na yeye umepungua. Kwa nini? Kwa sababu kila akirudi ni mgogoro, unajua, kila akirudi ni fujo, vita, inapelekea kwamba ule mshikamano na unakuwa mdhaifu. Kitu kingine ambacho kinatokea hapa kunaweza kukatokea kuvunjika kwa ndoa au mtu kujitenga. Umeona? Siku zote panapotokea au kuachana, eti kujitenga, kuachana. Siku zote panapotokea migogoro, alafu ile migogoro inajirudia, yani yale mabishano yanajirudia kila siku baina ya mume na mke. Na unajua kigumu zaidi kwenye maisha yetu ya kila siku, tunatafuta zaidi mimi nilikuwa sawa kuliko kutafuta suluhisho ya tatizo ambalo lililopo. Yaani kwamba labda partner mmoja wapo amehisi labda mwenzake anamchiti, anatafuta kukamata kosa zaidi kuliko kutatua changamoto ambayo ipo. Yaani badala ya kutafuta solution anatafuta kuonekana yeye iko sahihi. Manake ataanza kupekua simu ili akute message, lakini hajiulizi kwa nini mwenzangu probably anaweza kawa ana viashiria vya namna hii, kwa nini anataka kuchepuka? Manake something is not right, kuna kitu tayari nilishakikosea. Umeona? Au utakuta huyo partner labda mwanaume ni overprotective, kila saa simu kwa mke wake, manake kuna kitu lazima kilifanyika. Manake sasa zile argument, na bahati mbaya labda mtu anaambia bwana, mimi kitu fulani sikitaki au mtu fulani sitaki nikuone naye, and then unaendelea kuwa naye, manake ni kwamba unaleta migogoro, mgogoro. Kwa usipokuwa solved ule mgogoro, usitafute kuwa sawa, tafuta jibu la tatizo. Yani kuprove kwamba I'm right, that is not the solution. Mi mara zote huwa nasema kwamba unapochukua simu ya mke wako, labda unatafuta message za wanaume, je, uko tayari kukutana na hizo message? Umeona? Maanake ukiona mtu anatafuta message kama hizo, maanake hayo mahusiano anataka yavunjike. Kwa maanake unapokuwa na argument sasa, maanake upande mmoja utachoka. Kama upande utachoka, kila siku bwana malalamiko, hujaona kitu chenyewe, labda umesimuliwa, umesikia tu, umeona? Au mwingine tu ni hisia, amehisi tu saizi anaweza kawa na mtu, so hayuko busy wala nini.
Umeona? Kwa automatic yeye binafsi yake anaamua kwamba "Ah, bora tuachane tu, nimechoka. Kila siku kunapigwa tu na huyu mwanaume, kila siku mwanamke lawama, kila siku labda mwanamke safari haziishi." Umeona? Kwa hiyo mtu anaona "Ah, bora tuwe divorced tu." Kwenye upande wa familia, ukishakuwa na migogoro, mabishano, migogoro, hamsolve hiyo migogoro yenu, manake mmoja katika family members anaweza akaamua awe separate na wenzake, amua achukue the way ya kwake ambayo anaona yeye ni sawa. Umeona, na ana separate na watu wengine, sio kwa sababu anawachukia, hapana, kwa sababu anataka amani, maana anahisi akiendelea kuwa karibu na nyie inampelekea yeye kushindwa kufocus labda na mambo yake. Umeona, ndo mtoto anaweza akaamua akaondoka kwa wazazi, asitaki kurudi tena. Kuna story moja nimesikia jana au juzi kwamba kuna baba mmoja alikuwa ni mtu mwenye fedha tu nyingi, alafu yule baba akawajengea, akawa kila mtoto akiwa anampa nyumba na kiwanja, lakini cha kushangaza watoto walikuwa hawataki kuishi kwenye ile nyumba na kile kiwanja.
Kwa nini?
Sasa wale watoto walipokuja kuulizwa kwa nini hawataki kuishi, wakasema baba yao ni mtu ambaye akikupa kitu alafu baadaye labda ukaja kukosana na mke wako, anataka aje aingilie mahusiano yako, anaanza kuambia kwanza, nimekupa nyumba, hujui kujenga, huna hela. You see, kwa sasa maanake migogoro baina ya watoto na baba imesababisha watoto waamue kukataa hata mali za baba, waone ni bora waishi kwenye nyumba za kupanga kuliko kwenda kuishi kwenye nyumba ambayo kesho na kesho kutwa Utasimangwa.
Utasimangwa.
Umeona, kwa unaona namna gani migogoro inaweza ikagawanya familia. Au utakuta familia mtoto huyu na mtoto huyu wameungana, mtoto huyu na mtoto huyu wameungana, wanapiga vita, wanapigana vita. Umeona? Kwa hiyo migogoro si mizuri sana, sababu inaleta mgawanyiko, ina separate, lakini pia inasababisha ndoa zinavunjika. Na siku zote ndoa ikivunjika au mahusiano yakivunjika, anayeumia sio nyewe wawili, anaumia ni mtoto, kwa sababu nyie kumbuka, mmekutana wakubwa miaka labda 30 au 25, tayari hamna cha kupoteza. Maanake mtoto ndo ana cha kupoteza yule, umeona? Kwa hiyo unapotokea migogoro kwenye familia, unapotokea malumbano, sijui, the only means is to solve it. Kutafuta kuwa una haki au uko sawa hakutatui changamoto ambayo ile kweli, zaidi tu unazidi kuchochea moto. Ni sasa na moto unawaka, unaenda unachukua petroli unataka kuzimia moto, obviously utakuwa una aina nyingine ya migogoro inayotokea, migogoro ambayo inatokea kwenye tumesema kwenye ni physical and social and then kuna wanaita migogoro ambayo inatokea, migogoro ya kifamilia. Family conflicts. Manake kwenye family conflicts, kumbuka nyumbani ndo sehemu pekee ambayo mtu akirudi
Nataka kuwa kuna amani.
Anaamini kuna amani. Maanake anaporudi akakuta hakuna maelewano, basi inampelekea yeye asiwe na amani. Umeona? Ehe. Kwa hiyo nini kinatokea sasa kwenye familia? Conflict katika context ya family, katika perspective ya family. Kwanza kuna health problems, matatizo ya afya. Umeona? Ehe. Manake kunapokuwa na migogoro kwenye familia, manake kunapelekea hata mtu awe na stress. Manake akiwa na stress, hata kula kwake kunakuwa kwa shida. Maana kama kula kwake kwa shida, manake immunity yake itashuka, lakini kula hata vile vyakula vizuri itakuwa haipo. Manake Mawazo, yani utakuwa na mawazo stress kama hiyo ndo mawazo.
Atakuwa na mawazo pia.
Ndo kwa anakuwa na matatizo ya kiafya. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingi badala ya kufocus na afya yake anakuwa na focus na ile migogoro.
Kwa hiyo hapo unakuta yani mtu hata amerudi nyumbani hata appetite ya kula hana.
Haipo, kwa sababu yani unakulaje chakula cha mtu ambaye haongei na wewe?
Au umetoka kutupiana maneno makali.
Kuna mkasa wa familia moja, of course yule baba ameshafariki, aliingia kwenye mgogoro na mke wake, Na bahati mbaya ule mgogoro ukawa solved ukashindikana, kwa hiyo kila mtu akawa analala kwenye chumba chake. Umeona? Kwa hiyo mgogoro ukaisha mpaka anafariki, nadhani ule mgogoro bado ulikuwa haujatatuliwa. Lakini by the way, yule, hebu fikiria kama ni yule baba akirudi nyumbani anaweza kula? Hawezi kula kwa sababu you never know huyu mwanamke labda ana plan nini au kuna nini anaweza akakuwekea, umeona?
Hawezi.
Au kuna mwingine tena, sehemu ambayo mi nimekuwa, mama baada ya kusikia baba anataka kumgawia mtoto wa nje sehemu ya mali, akajikuta amemwekea sumu mume wake. Umeona? Sababu ya nini? Alikuwa hataki mume ampe yule mtoto wa nje kiwanja, lakini tayari ilikuwa ni mgogoro. Maanake baba angeangalia the only way ya kusolve hiyo ni kuangalia kama anaweza akatafuta kiwanja kingine, kwa sababu alikuwa na uwezo, angeweza kumtafutia sehemu nyingine tu nzuri ambayo angeweza akamwekezea na akafanya maisha yake vizuri. Umeona? Kwa hiyo kuna changamoto za kiafya, ni kwamba hata afya ya akili pia, nyumbani kusipokuwa sawa, sisi sehemu ambayo mimi nafanya shughuli zangu, tukiona mtu labda amekuja ofisini siku hiyo ni mkali, huwa tunasema, "Ah, huku nyumbani leo kuna shida." Umeona? Kwa sababu mental health haiko sawa, hauko sawa, kwa sababu nyumbani ndo sehemu nzuri ya kuanza kuwa na amani. Maanake ukishaanza kutengeneza migogoro nyumbani, basi hata kwa sehemu za kazi pia kutakuwa sio sehemu salama. Kwa hiyo changamoto inayokuja ni changamoto ya afya, afya, matatizo ya kiafya yanaanza kutokea. Kitu kingine ambacho kinatokea kwenye familia, mtu anaamua kuwa mraibu wa pombe au madawa ya kulevya. Umeona? Maanake kunapokuwa na migogoro, mtu njia pekee anaona ya kutuliza ile hali ya stress, labda ina mke wake haelewani au ina baba yake haelewani, labda baba amekataa dini ya kwake asiwe dini fulani na amemkataa mchumba wake labda. Sasa ile stress ya mtu anaona kitu pekee kinaweza kumtuliza labda ni anywe. Kwa hiyo kadri unavyokunywa unageuka unakuja kuwa mlevi, au mtu anaamua kutumia madawa.
Nakuja kwa teja.
Kuna story ya mtoto mmoja alipelekwa na wazazi wake akasome nje, alafu bahati mbaya akafeli. Sasa wazazi wakawa wanajaribu kumpigia arudi, maanake yeye akaichukulia ni kama wanamlazimisha. Umeona? Kwa hiyo maanake ikatengeneza mgogoro. Kwa hivyo ikatengeneza mgogoro, mtoto akajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Wazazi baadaye ndo wanajilaumu kwamba, "Ah, if you don't put that pressure, maanake mtoto angeweza akarudi tu." Umeona? Kwa hiyo pia migogoro inapelekea mtu anaanza kutumbukia kwenye ulevi bila yeye kufahamu. Na unajua kutumbukia kwenye issue kama madawa ya kulevya, mara nyingi kuja kutoka ni shughuli, sio kitu rahisi kutoka. Umeona? Ni ngumu kwa sababu kitu kianza ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu, inakuwa ni uraibu, ni ulevi unakukaa sana. Umeona? Lakini pia kitu kingine ambacho kinakuwepo kwenye familia, kunakuwa na kujitenga. Siku zote mtu yule ambaye anaonewa kwenye familia kwa maneno, kwa kubaguliwa na nini, mara zote huwa anaona the only way ni bora ajitenge, akae mbali na watu, anafanya isolation, anaona mimi I'm not belong here, kwa tabia za hawa watu siwezi nikaendelea kuishi nao, kwa sababu kero kila siku, mimi sina jema kwenye familia, sijai kufanya kitu kizuri, umeona?
Kujiisolate, okay. Utashinda.
Kwa the only way mtu anaona kwamba, "Ah, bora mimi nijitenge tu, kama ni mambo yangu nijifanyie mambo yangu kivyangu vyangu," umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Sasa endapo hizi conflict zitachukuliwa in a positive way, zinaweza zikakusaidia. Yani sasa wewe mlengo ambaye uko kwenye huo mgogoro, kwanza inaweza ikakusaidia ukaongeza resilience and empathy. Umeona, siku zote migogoro inapotokea, alafu ukachukua it's the way of learning how to deal with people, maanake itakusaidia wewe kujifunza kuwa mvumilivu kwenye situation yoyote itakayotokea kwenye maisha yako, na itakufunza namna gani ya kukabiliana na watu mbalimbali wanaoleta migogoro, na kuna hali ambazo ukiziona unaona hapa sipaswi niendelee kuwepo, kwa sababu nikiendelea kuwepo hapa au nikiendelea kuongea na huyu mtu italeta mgogoro. Kwa mfano, mtu anaweza akakutumia message anakutukana, instead ya wewe na wewe kumtukana, basi unaweza ukaamua uka reply positive and then, au unaweza ukasoma usijibu.
Jiisolate.
Umeona?
Maana yake inakutengenezea uvumilivu kwamba ameninsult, lakini acha tu, kwa sababu anaweza kawa hayuko sawa. Umeona? Kwa maana yake pia ukiitumia positive migogoro, labda mtu analeta mgogoro, huwezi kukwepa migogoro, but try to learn kwa nini mgogoro unatokea, sababu ni nini, chanzo chake ni nini, na je, nikijibu au nisipojibu, kipi kina madhara zaidi? Unajua kinacholeta shida hapa ni mtu kutaka kuja kuprove kwamba I'm not weak.
Ni mshindi.
I'm not weak. Unajua watu wanaamini kwamba ukisoma kitu afu usipokijibu basi you are weak.
Yani hiyo imenikumbusha hata mimi. Unakuta yani mtu from nowhere anakuja tu wanakuchukulia kama punching bag, eh? Kwa hiyo mtu akiwa na stress zake huko alipo, anaweza tu akakuandikia message, anachukua advantage ya kitu actually sio hata kosa, mtu anakutengenezea kosa alafu anaweza kuku insult kwenye message. Kwa hiyo mimi mara kwanza nilikuwa nakasirikaga, lakini kuna kipindi nilikuwa sijibu tena message za watu wa design hiyo. Lakini at the end of the day, yani yule mtu anakuwa anajiona mjinga kwa sababu yule mtu anataka reaction yako. Akiwa anakujibu vile anataka na wewe uwe dramatic kama yeye, na yeye ndo itamfeed nini ego yake. Kwa hiyo the best way ni mtu kunyamaza na kumwacha huyo baadaye atajiona actually ni mjinga.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo pia kuna kitu kingine ambacho kama uta take your conflict positive, una improve communication hasa kwenye mahusiano. Panapotokea changamoto alafu mmoja katika partner akaamua kudeal nayo positive, akaamua kumwelezea mwenzake, kumwelewesha, maanake inamsaidia kukuza mawasiliano, kwa sababu hata next time kitu kile kinapotokea, basi hata yule mhusika partner mwingine atakuwa anaona sio hivyo ilivyo, kwa sababu nilishaelezewa kwamba iko hivi, kwa sina haja ya kutafuta kitu kingine, kutafuta namna nyingine ambayo umeona. Lakini ikitokea issue alafu wote mkavimba kwamba yeye ndo anapaswa aniambie mimi au yeye ndo anapaswa akubali kwamba ili ni kosa, maanake mtakuwa mjajifanyia assessment. Mtakuwa hamjajifunza, na huo ndo ile sasa communication inakuwa breakdown. Lakini maanake mkaamua mkakaa chini mkasema no, hatuwezi kulala bila kusolve hili tatizo. Na siku zote yani mnapogombana labda mna mahusiano mke na mume au mpenzi na mpenzi wake, maanake msilale kabla hamjatatua, au kama basi mtalala isipite siku 2 au kabla ile hasira haujaiosha, sababu itakusaidia kwamba wakati ule mtu yuko kwenye temper ya juu, maanake utamsaidia kumwelewesha kwamba hichi hakiko sawa, na yeye pia atakuelezea bana, mimi naona hichi hakiko sawa, na usitafute kuprove that you are right, I'm not weak. Unajua sometimes unaweza kama unachokifanya ni kosa, lakini hujui ni kosa kwa sababu probably nature ya jinsia yako inakuonyesha lile sio kosa, umeona? Ehe, lakini nature ya jinsia ya mtu mwingine inaonyesha lile ni kosa, umeona? Kwa sasa, lakini ukiwa na uelewa, maanake ukamsikiliza ukaona perspective yake na wewe akakusikiliza akaona perspective yako, mtakuja kwenye common understanding and then mtakuja na better planning, umeona? Ehe, kwa mfano seme mwanaume hapendi mwanamke wake aongee labda na majirani, lakini mwanamke hawezi kukaa bila kuongea. Umeona? Lakini mwanaume akamwelezea bana, ukiongea na majirani wanachukua haya maneno wanapeleka sehemu fulani, kwa maana yake unanaibisha mimi na unanaibisha familia. Maana yake mwanamke ataelewa no, kwa hiyo nikipiga story na wale madhara yake atakuwa haya. Lakini ukimpiga tu bila au mkaanza kugombana tu, we mbea na nini, hukumwelezea outcome yake, means kwamba yule atashindwa kuelewa tatizo liko wapi. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana kwa watu ambao wanaweza ni familia au vipi, kujaribu kukaa na kuongea kwamba lazima unielewe mimi, yaani usitaki msimamo wako basi ndio uwe msimamo wa mtu mwingine. Sometimes mnaweza mkadiffer viewpoints, lakini mkawa na common understanding. Umeona he? Sasa ni jinsi gani sasa tunaweza tukaepuka migogoro? Hapo tumeangalia positive way ya kuhandle migogoro. Sasa jinsi ya kuepuka, maanake cha kwanza lazima uset boundaries. Ukiona kwamba huu mgogoro unakuelekea sana utavunja ukaribu au utavunja mahusiano, ni kutengeneza mipaka. Kama kuna mtu ulikuwa unawasiliana naye ambaye ndo ameleta hiyo changamoto, it's better ukamweka huyo mtu pembeni. Kama kuna sehemu ambayo unaenda na ikaleta changamoto, basi it's better.
Au kama kuna tabia unaifanya, basi unaweza ukaamua kuset boundaries kwamba kuanzia leo tabia hii sitaki, kwa sababu nikienda mimi nikinywa nikirudi basi napigana au naongea maneno mabaya. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuset boundary. Au kama ni familia, ndugu zako labda wanakunyanyasa au wanakusema vibaya, the only way to overcome that sio kuendelea kuwalalamikia. Ukishaona hayaeleweki, bora uka set boundaries, ukaweka mipaka, bana wewe ishia pale, au kwangu sitaki nimuone mtu kwa sababu mnaniletea changamoto kwenye maisha yangu. Umeona? Ehe. Lakini pia kitu kingine ni kuwa na open communication. Mna share kwamba bana, mimi nachokiona hapa, ili tuende mbele, ili tuepukane na migogoro, basi hebu sisi kila mtu aeleze anachojifeel. Umeona? Na ukubali mtu anachojifeel. Unajua kigumu zaidi kwenye ukaribu au mahusiano ya kifamilia ni mtu kutokukubali kwamba mwenzangu anafeel hivi. Utakuta labda kama ni mtoto ameamua kubadilisha dini, ametoka dini moja kwenda dini nyingine, anavyoenda kumwelezea mzazi, mzazi hataki kukubali, lakini alichopaswa mzazi kwamba ni kuelewa, alafu anatatua huo mgogoro kwamba mwenzangu ndo ashaamua kwa hivi, na it's hard kuchange hisia za mtu.
Haelewi.
Umeona? Zaidi utamlazimisha, atakubali kinyonge, lakini nafsini mwake anakiamini hicho ambacho wewe hukiamini. Umeona? Ehe. Kwa hiyo ukiwa hivyo inakuwa rahisi, lakini pia kitu kingine ni ukafanya meditation. Ukaamua nyinyi kama familia mchukue siku mkae, labda mzungumze family issues kama family gathering, kwamba mkutano leo kama familia, basi tuzungumze migogoro yetu ambayo inatukabili. Unajua kukiwa na migogoro afu nyinyi kama familia mkainyamazia, maanake mnaichochea ile migogoro iendelee kukomaa, au mkaamua kuifumbia macho. Maanake mkikaa mkaamua kumeditate, lakini pia mnaweza mkaamua mkamtafuta mtu kama mwanasaikolojia, umeona, au therapist pia mkatafuta, au mkatafuta activities ambayo itasababisha nyie muwe na ule bond.
Therapy.
Mnaweza mkaamua kila mwisho wa mwezi tutoke out, umeona, Ehe, mkaamua mwende vacation kama familia, umeona.
Mnabadilisha mazingira.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mkivifanya vitasaidia kuondoa hizo issue. Umeona. Kwa leo naomba niishie hapa kwenye swala la conflict. Labda kama una swali kwa niaba ya msikilizaji.
Hapana, tumejifunza mengi na natumaini pia mmejifunza mengi kupitia mada yetu ya leo. Karibuni tena siku nyingine katika channel yetu, na unaweza ukatupata YouTube, TikTok, Instagram hata na Facebook kwa kupitia 19HS. Asanteni sana.